Nani alikwambia kuna kiongozi wa juu kuliko sheria na katiba za nchi yetu? Kila mtu anakosolewa, cha muhimu ni kwamba ninapokukosoa nikukosoe kwa kweli. Sikuwakosoa viongozi wa juu kwa kuwaonea. Ni mkataba unaoiba rasilimali za Tanganyika kinyume cha sheria, full stop. No discussion, no compromise. We don't argue law. It says, it says. Kwa hiyo huwezi kunitisha kwa cheo chako au kwa mekanizmu ili niache ukweli. Hakuna sheria yoyote inayokataza kukataza viongozi wanaotumia vyeo vyao kuiba katika mifuko na fursa walizopatiwa kijamii. Tutawakemea na nitaendelea kuwakemea kwa macho makavu bila kupepesa. Nchi sio yao na sisi sio waalikwa. Wote sisi tuna haki sawa kwa mujibu wa sheria katika taifa letu. Taifa letu linafika hapa kwa sababu ya hizi organization na hizi professional body kuchezewa chezewa tu. Watu wanazigeuza, wanajigeuza, wanafikiri. Mimi sichezewi kwa namna hiyo. Mimi nilishasema sitakimbia nchi hii hata nukta moja, hakuna wa kunikimbiza. Hii nchi ni yangu. Sitatishwa, sitababaishwa, sitatetemeshwa. Naomba mawakili mniunge mkono, Watanzania mniunge mkono, wana mageuzi mniunge mkono, na wapenda haki wote mniunge mkono kwa maslahi ya taifa, maslahi ya utawala bora na utawala wa sheria. Asanteni sana.